Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wasallama ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin, amma ba'du. Wapenzi watazamaji, leo kuna dhana nilikuwa nataka niweke sawa kidogo kuhusiana na mambo haya yenye kuharibu funga. Kuhusiana na mambo yenye kuharibu funga. Ukisoma katika kitabu hiki wanakiita Hidayatul Atfali, ambacho ni kitabu hiki hapa Hidayatul Atfali cha Sheikh Al-Amin Ibn Ali, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema ya'taqidu ba'dhu nnasi anna sawma, wanaamini baadhi ya watu ya kwamba funga yubtilu, yaharibika bidukhuli alkhalai wal ightisal, kwa kitendo cha kuingia chooni na kuoga. Yani kuna baadhi ya watu ya'taqidun anna sawma, ya kwamba funga yubtilu, yaharibika bidukhuli alkhalai wal ightisali, kwa kuingia chooni na kuoga, yani kwamba kuoga kuna haribu funga. Wa khuruju dam, na kutokwa na damu, yani watu wanaamini kwamba ukitokwa na damu min ayi maudhi'i fil badani, katika kiungo chochote katika mwili, basi funga yako yaharibika. Sasa shekhe anasema hadhihi alawham albatila, anasema dhana hii ni batil, ni dhana ya uongo. Si kweli kwamba kuoga kuna haribu funga, na si kweli kwamba yani kuoga mchana wa mwezi wa Ramadhani hakuharibu funga, na si kweli kwamba kutokwa na damu ni katika mambo ambayo yanaharibu funga. Mambo yanayoharibu funga yanajulikanwa kama kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani baina zaujaini, baina ya mume na mke, funga yaharibika na ni dhambi kubwa, na watu hawa wanatakiwa kutoa kafara na kutubia. Lakini pia katika mambo yanayoharibu funga kwa mwanamke ni hedhi na nifasi. Lakini kadhalika katika mambo yanayoharibu funga ni kula na kunywa kwa makusudi. Ama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man nasiya wa huwa swaimu fa akala au shariba falyutimma saumahu, ama mtu yote kama amesahau au amelazimishwa au amejingikiwa, fa akala akala au shariba au akanywa, mathalan maji, akanywa maziwa, akanywa juisi, Mtume anasema falyutimma saumahu, kama alisahau basi atimize ile funga yake. Fa innama at'amahu Allahu wasaqahu, kwa sababu huyo atakuwa amelishwa na Mwenyezi Mungu na amenyweshwa na Allah Taala, Allah aliyetukuka. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Kwa hivyo al-ightisalu, kuoga mchana wa mwezi wa Ramadhani, ndugu zanguni, hakuharibu funga. Kuoga mchana wa mwezi wa Ramadhani au kutokwa na damu hakuharibu funga. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.